Shirikisho la soka barani Afrika CAF hatimaye limemtangaza mchezaji bora wa wiki wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo katika michezo ambayo iliyochezwa katika viwanja tofauti tofauti tulishuhudia wawakilishi wa Tanzania wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kumenyana vilivyo na klabu ya AS Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mchezo ambao tulishuhudia ukimalizika kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Kongole la kiwango cha VVIP kwa Clatous Chota Chama ambaye alihusika moja kwa moja kwenye mabao mawili na asisti moja katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatimaye shirikisho hilo limemtangaza mchezaji wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama anachaguliwa kuwa mchezaji bora wa wiki wa ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kufanikiwa kupata almost kura 12713.79 sawa na asilimia 51.4 waliopigiwa kura ya kuwa mchezaji bora wa wiki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akifuatiwa na Ferjani Sassi, huyu ni mchezaji wa klabu ya Zamalek ambaye amepata kura 7519 sawa na asilimia 30.4. Amir Sayud amepata kura 2671.38 sawa na asilimia 10.8. Ricardo Goss kutokea Mamelodi Sundowns akiwa amepata kura 1885 sawa na asilimia 7.5 ya kura ambazo zimeonekana kuweza kuzungumzia kwa namna moja ama nyingine. So jumla ya kura ambazo zilipigwa ni 24,735 na zimemwezesha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika mazingira ambayo yameonekana kuweza kupigiwa mstari kwa namna moja ama nyingine. Bila shaka hii ni fahari kubwa sana, mchezaji bora wa wiki wa klabu bingwa barani Afrika, magoli mawili na asisti moja, na hii inakuwa ni mara ya pili sasa kwa klabu ya Simba kutoa mchezaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara mbili. Mara ya kwanza alishinda Louis Miquissone, super performance yake dhidi ya ASC National Ahly ikawezesha kuweza kufanikiwa kutoa tuzo hiyo, na tumeshuhudia pia Simba msimu huu ikiwa ni ya moto sana, licha ya kufanikiwa tu kutoa mchezaji bora, lakini Simba imekuwa inaingia kwenye record kubwa sana za kuweza kutengeneza uwiano mzuri kabisa wa kuingiza wachezaji kwenye kikosi bora cha michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Of course, Chama na Louis Miquissone walitajwa kwenye kikosi bora cha wiki, huku Mzambia huyo akiingia kwenye orodha ya wachezaji watatu waliokuwa wanapigiwa kura kuwania tuzo ya mchezaji bora wa wiki, na hatimaye kura zimeamua naye ameshinda. So alikuwa akiongoza kwa mbali kabisa ni kwa kura, na hakuna shaka mwisho wa siku ameshinda tuzo hiyo kwa mara ya kwanza. Chama tunajua aling'ara sana katika mchezo dhidi ya AS Vita akifunga mabao mawili na kutoa pasi moja ya bao, licha ya kwamba mwanzoni kabisa kipindi cha kwanza cha mchezo Chama hakuonesha makali yake makubwa sana, lakini matumizi ya nafasi nafikiri ndio ambao alimpa nafasi kubwa sana Clatous Chota Chama ya kuibuka mfungaji wa mabao mawili mchezo ule, sambamba na kuwa mchezaji bora wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika wiki ambayo inaonekana. So katika mchezo hapo Miquissone naye alifunga bao lake la tatu na kumfanya aongeze katika vinara wa kutupia mabao kuanzia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu hapa wa 2021. Kwa hiyo ambao anaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Unafikiri hii ni taa au ishara ya taa gani? Ishara ya kukua kwa Simba Sports Club ama tunapaswa kuweza kuzungumza nini katika soka la Afrika? Na sasa hivi wanaelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kuwavaa National Ahly tarehe 9 katika mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa ambao wanaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Dondosha comment yako hapo na usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili wa kwanza kupata update mbalimbali za kimichezo na top stories ambazo tutakuwa tunashare kupitia hapa hapa kwenye YouTube.